Habari ndugu yangu, Tembo hapa naongea. Mnaniita ndovu, na nimesikia ndugu zangu waongoza watalii huko porini mnaniita sikio, eh? Sawa, nataka nikuambie kidogo kuhusu mimi ili tukibahatika kukutana uwe unajua mawili matatu angalau kunihusu. Kwa tunaoishi nchi kavu, mimi ndiyo mnyama mkubwa zaidi na nina uwezo mkubwa sana wa kunusa harufu. Ukiona kinyesi, nyayo zangu na miti niliyoivunja vinaashiria uwepo wangu katika maeneo hayo, na nina uwezo mkubwa wa kuwasiliana kwa umbali wa masafa marefu. Si unaona hii misikio yangu ilivyo mikubwa? Inanisaidia sana kusikia. Nina uwezo mkubwa wa kutunza kumbukumbu ya matukio na mapito yangu ya asili. Ndiyo maana huwa mnashangaa kila baada ya miaka kadhaa tunaonekana tukipita katika njia zile zile walizopita wenzetu miaka mingi iliyopita, vizazi vyetu vya mababu na mababuzi. Unajua, mimi nikikasirika naweza kukimbia kwa kasi ya zaidi ya mara 4 ya kasi ya binadamu. Mimi bwana, sipendi kabisa kelele. Ukinipigia kelele unanivuruga kabisa. Na nyuki na kelele zao ndio adui yetu mkubwa sana. Tumeona wizara imekuja na mpango wa kutumia drones, yani ndege nyuki, kutudhibiti tunapoingia kwenye makazi ya watu. Kwa kweli hapo mmecheza kama Pele yani. Maana zile kelele kama nyuki zinazotokea kwenye drone zinatukera sana. Sasa naamini umepata angalau kunifahamu. Kwa hiyo tukikutana unajua namna ya kufanya ili amani iwepo baina yetu. Sisi tupo tumetulizana.